Kuna uchunguzi mimi mwenyewe nimefanya. Nimekaa chini nikafanya uchunguzi yangu kwa hii kesi ya Mama Gift. Kwa sababu iwezi kuwa Mama Gift amekuja ameongea. Hiyo ndio kitu kila mtu alikuwa anangojea. Kila mtu alikuwa anapiga kelele akisema ho, akuja ajielezee, akuja aongee,
Unaelewa niko on medication, najua hivyo nakuanga na diabetes, so sikuwa nimemaliza ndawa wakati Chris alikuwa ananiita and I brought the baby. Nikasema I posted the baby, sikupost gift na nikawaletea gift. Sasa mi nashindwa, why am I not apologizing? Nilisema I made a wrong mistake kupost picha ya mtoto mwingine, and the reason why I did that, they keep on demanding, asking for the photos.
kwa sababu recently Mama Gift amekuja akapost picha pale ambaye si ya mtoto yake, ikakuja ikajulikana ule mtoto ni Muindonesia na hata aliponanga kitambo. Kumbe this hospital, kwanza point number one inafanya, nataka ujue kwa sababu kwa ajili ya uchunguzi wangu yenye nimefanya. Point number one, hiyo hospitali yenye inafanyanga matibabu pale India, yes, hauruhusiwi kuposti mtu yoyote ovyo ovyo, hauruhusiwi kuposti mgonjwa. And the reason why wanafanya hivyo ni kwa sababu the moment yani mtoto the operation ama matibabu ikiwa successful, hao wenyewe huwa wanakupea that videos kwa sababu hiyo hospitali iko na makamera, so wanakupea hiyo video uziposti pia kwa sababu imekuwa successful, unaona. So waruhusu mtu kuposti video hapo, tunaelewa Mama Gift kwa sababu ya the reason one ya hiyo hospitali. Sawa sawa, twende polepole. Nataka unielewe, nataka uunderstand na nataka usikilize uchunguzi enye nimefanya, kwa sababu kuna kitu inaendelea.
Vile tulianza hii live tulikuwa watu wachache.
Sema aliambiwa na mtu apost, alisema alitumua picha na mtu.
Tulikuwa watu wachache hapa.
Ehe, aliambiwa alitumiwa picha na mtu apost hizo picha.
Akasema aliambiwa na mtu aposti. Kwa hivyo kama sasa hivi anaruka inamaanisha ameamua kufa kwa minajili ya watu wengine, unaona?
Huyu wacha waambie ukweli na pia.
Wacha
Kuna kitu inaendelea hapa guys, msikubali kupumbazika akili.
Who told you to post huyo mtoto mwingine?
wachana bora sikuwa na gift.
Who told you? Who told you? Who advised you that way? Because you had been posting your child, Mama Gift, for quite some time.
Me.
See, content yako umempost mtoto wako from sijui day one. So if you're sending somebody a different picture, who would say something like that to you?
Sababu kuna point Mama Gift amesema, all of that yenye ameongea, kuna point moja nimesikia amesema. Point gani yenye ameelezea vizuri akasema aje, hiyo picha nilitumiwa. Kwa sababu kukuja kujiexplain amesema mara tatu. So huenda ikawa hapa kuna kitu yenye Mama Gift anaogopa kusema. Hawa watu wenye walimtumia picha, kwa sababu the moment wanamuuliza, wanajaribu kuuliza Mama Gift, who is that person mwenye amekutumia picha, ndo anaanza hey doctor, okay doctor, oh, mara ana mute voice yake
Ile picha ulipea MC Chris ulitoa wapi? Nani alikupea hiyo picha?
Si hiyo ni picha nilikuwa nimetumiwa.
Na nani? Who sent you the photo?
Hizo picha nilikuwa nimetumiwa nikionyeshwa na best yangu akinionyesha vile mtoto akienda theater anakaanga. Then hata sikuwa natumia Chris hiyo picha. Mi nilikuja kuiona ameipost. Yes doc.
Au kume Ai, you want to mean pia MC Chris alitumiwa na watu wenye walikutumia ama? Hebu tumsubiri. Kuna mambo hapa. Akatumiwa picha akaambiwa weka hii, tumia hii picha instead utumie Gift. Kwa nini usitumie Gift na yeye ndiye amepata usaidizi? Tena Gift surgery yake imekuwa successful. It will be so good uambie watu here is Gift surgery imekuwa successful ama.
Kama ana mute mic yake, kama mjachunguza hiyo kitu. Kwa sababu gani? These people wenye Mama Gift anasema pale, anasema walimtumia hiyo picha, they are very close and they are known, wanajulikana. Mark that point. Mark that point. Hao watu wanajulikana na ni watu wenye waliunda deal, na hao ndo walimwambia Mama Gift si mbaya. Mama Gift is okay, Mama Gift yako pale, na Mama Gift haja yake zaidi ni mtoto wake apone, na huyu mama ako ready to do anything as long as mtoto yake atapona, na that's why people are taking advantage of this woman. People wanachukulia advantage yake, na ndio maana unasikia anasema aje, nilitumiwa picha. Kidogo kidogo anakuja anasema aje, ni watu wa karibu walimtumia. Unaona, ni watu wa karibu sana walimtumia, alafu anakuja ana change tena statement, anasema nili Google. Mumesikiza hiyo? Siku ya kwanza yenye aliulizwa na Chris, Mama Gift, ni wewe ulinitumia hiyo picha? Akasema, aliulizwa hiyo picha ni ya Gift, akasema ni ya Gift. Unaona, Chris hakumuuliza kama alimtumia, alimuuliza hiyo picha ni ya Gift wenye ulitumia, akasema yes, ni ya Gift.
Nataka kuuliza swali Mama Gift.
Nifungue kamera.
Hiyo picha yenye ulinitumia, hiyo picha yenye ulinitumia ni ya Gift? Nijibu Mama Gift. Hiyo picha yenye ulinitumia ni ya Gift? Hang guys ama
Mama Gift tujibu. MC alishatujibu ni yeye. Amesema ni yeye eti ni Gift.
Akakuja hiyo siku ikaisha hivyo, hakuelezeana vizuri. Unaona? Akakuja akajiunda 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 akajiunda, ama sijui akamcoach, akakuja akaulizwa tena, akasema hiyo picha nilifanya nini kwa live fulani, nilikuwa ina watu wengi, ilikuwa na watu kitu 80 hapo, watu 80. Akasema hiyo picha nilitumiwa. Wakati walijaribu kumuuliza ni nani alikutumia, utuambie ni nani, badala tushinde kukurusha mawe, kukupiga mikuki, akakuja akasema aje, hapana, hiyo picha kwanza hii ikaisha hivyo. Wakati MC Chris alikuja akamuuliza tena the same question this another day, akasema hiyo picha nilidownload.
Nina mute, mnasema niko na kiburi na sina kiburi.
Ungewaambia tu, ungewaambia tu siwezi post mtoto.
Sikiza, sikiza nikwambie, sikiza Gigi nikwambie, wacheni niwaambie guys. Unajua Mama Gift amefika hapa juu sikuwa na watu wengi, tulikuwa around 100. Mama Gift ameniambia hivi, nilipewa picha. Nani kajamani ananizoom? Nilipewa picha na hii picha nilipewa na rafiki yangu akanitumia WhatsApp, akaniambia nikiitishwa picha nitumane hii picha. Na alikuwa na vile ameongea MC Chris, it seems like wewe na yeye mko huyo mutual friend ni rafiki yenu nyinyi wawili. Guys, nadanganya hivyo ndio ametuambia hapa comment section. Amesema ni mtu ambaye alimpea hiyo
Peni MC Chris Mike ni Mama Gift.
Amesema
picha aweke.
Naomba dakika moja.
After tumemuuliza mtu ndio ameanza kugeuza story ni yeye. The question is who is that person who is advising you apart from MC Chris?
Host, host, host.
Mi ndiye niligoogle picha, sijasema mtu.
Ama mlisikia?
Kuna mtu nimetaja jina?
Tunakusikia MC, tunakusikia.
Mi ndiye niligoogle.
Okay, so acha basi ni host.
And on behalf of that, kama nilipost picha, I'm sorry nilipost hiyo picha vibaya.
Host, MC anaomba, MC anaomba mic.
So guys, mi naweza sema I'm sorry kuposti picha yenye si yenyewe, but Gift is here.
Wait, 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 wait. Mama Gift, Mama Gift.
Mama Gift, ngoje MC Chris anataka kuongea, Chris ongea. Huyu mama hataki mtoto wake mambo mazuri, ni mkora. Vitu zote anaongea ni tofauti. Hata mimi nimechoka.
Gigidola, a wrong is a wrong.
Sikuja kuexpose mtu hapa.
Yes.
I cannot come to expose someone here.
Juu unaongea mimi Mwiti, nimesikia Mwiti,
Mi ndiye nilipost on my page. Sawa Gigi? So I have to apologize for myself. Na ndio
Okay, Mama Gift,
nimesikia akisema,
nimesema amfai kujamba
Mama
nimesikia akisema
Chris,
Gift.
kuna mwenye alimpea hiyo picha.
amfai ku nini Karangu.
Pea MC Chris mic aongee.
Hivyo ndivyo nimesema.
Ni umesema kuna rafiki yako alikupea hiyo picha, alikutumia. Mbona unageuka? Si ni watu wakubwa tunasikia.
Wachani kunimute, wachani kunimute. Sijui interest ni gani na mutiwa. Mama Gift.
Uko mute, tunakutumia mic unmute sababu unaongea ukiwa mute. Ulikuwa unaongea ukiwa mute.
Okay.
Kwa hivyo tuombe msamaha hata wewe.
Mama Gift. Okay. Kaoma. Mama Gift. Mama Gift.
Ikifika kwa MC Chris aongei.
Acha nikuambie, Mama Gift, you have to answer questions, Mama Gift. Mama Gift, you have to answer questions.
Mama Gift.
Mama Gift, hakuna mtu anataka kunini, but you are throwing mpaka kina MC Chris under the bus. Nani atakutrust tena? Imagine lazima utajibu tu maswali because vitu zenye ulifanya jana. Mimi nakuadvise hii mapema kama unataka mtoto wako asaidike.
Mama Gift, niko na maswali. Nataka unijibu kwa haraka.
Mama Gift unmute, si wengine tu mute, uongee na MC Chris.
Mama Gift, usinifanye venye ulinifanya jana, nilienda kukuuliza maswali ukamute.
Chris, utakoma kuchangia watu wewe.
Imagine Mama Gift, you are throwing MC Chris under the bus.
Yes, akikuja akinyamaza hivyo.
Sikiza Chris, nasikiza. Ni ile mtoto anapiga kelele.
Na si no, si basi si ulikuwa unaongea before ni nini hapa?
Eh,
Si ulikuwa unaongea?
Nasikiza naongea, na nyamaza nisikize vile unaniuliza au
Ah, mi nataka tu okay, mi nataka tu unijibu maswali tu, yes or no. Ni wewe ulinitumia picha ile ya mtoto amezungukwa na mashini ama ni nani?
Ni mimi.
Jana wakati tulienda kwa live yako, wakati nilikuuliza kama huyo mtoto ni yeye, ulisema ni Gift ama si Gift?
Simu zilikuwa zinapigwa but nilileta Gift. Mi hiyo picha nimewambia sahi si ya Gift, zote si za Gift.
Yes or no? God.
Sasa hii ndio picha yake.
Mama, ulisema ni Gift ama sio Gift?
Nijibu tu.
Lakini si Gift.
Bana, this woman is so
You just answer
Jui lakini si Gift.
Akona
me.
goodness Lord.
karango hapo, akona mwizi mwenye amemfunza hii mambo.
Oh, hebu kidogo kidogo kidogo. Mama Gift tu nakuomba kwa heshima yenye nilifanyia mtoto wako. The sacrifice that I've given, my time, my platform. Please answer me I need to clear something here. Jana uliniambia mtoto ni Gift ama si Gift?
Nimekwambia sijui. Juu nilikuwa napigiwa simu na iko
Seriously, like seriously, honestly
Oh my God.
I don't know what I answer.
guys.
Jesus.
Guys, like seriously, what is this honestly?
Really?
Guys, like seriously Mama Gift, like seriously, uko serious sahi?
Si alisema jana ni Gift. MC, unaona venye unarushwa kwa mambo.
Nimekwambia Mweti sijui. Vile mulianzisha hiyo live, simu yangu hata ilipiwa around 50 calls.
Ah, aya, Mama Gift, Mama Gift, wacha wacha nikukumbushe.
Sijui nini, sijui mbona hutaki. Sasa hiyo mpaka hata ilibidi saa ingine nipoteze wifi. Ndio maana niliingia live leo today I'm fresh, mniulize maswali nijibu.
Haya, wacha nimalize kidogo tu auka, wacha nimalize naye.
Jana Malisa jana Peter Kioi alimuuliza kwa hiyo live akasema vizuri, na hizi picha huu ni Gift, akaconfirm akasema yes. Hiyo nayo unakumbuka mam, unakumbuka hiyo?
Mama Gift.
Mi nadhania Mama Gift hataki mazuri kwa mtoto wake.
Nimekwambia hakuna picha ya Gift nilipost.
Mama Gift, nikuulize swali lingine before niulize ya mwisho. Nani alikutumia hiyo picha? Kwa sababu there is someone who is behind you anafanya wenye wamefanya kazi
Thank you.
Ni mimi niligoogle.
nzuri.
Ui,
Rafiki yako alikutumia hata before nikuje umesema hivyo, nilikuwa na pseudo hapa.
Ni mimi niligoogle Mweti.
ui.
Okay.
Ni mimi niligoogle.
Gift, mimi I don't think Mama Gift ataka mtoto wake apone.
Mama Gift umesema hapa ni rafiki yako, mpaka mimi nikakuuliza, si utuambie rafiki yako?
I think Mama Gift ameshaona pesa kwa hii platform.
Hey.
Mama Gift ameona pesa kwa hii platform. Mimi najua sitadanganya.
Ni mimi niligoogle.
Mimi nasemanga I'm a very truthful man. Mama Gift hataki is not here for the child anymore. It's about the money now.
Mwiti
The
Ni sawa Mweti.
anaharibia, anatupa MC Chris kwa
reason unajua Mwiti Gikidola,
It's okay.
shida.
the reason why I'm facing Mama Gift with a lot of the reason why I'm facing Mama Gift with a lot of courage, simuogopi ama simuhepi, because I know I did all this with all my heart.
It's okay.
Yes.
So kuna vitu mtatu hapa Mama Gift anafanya, na ndio hiyo ndio uchunguzi nimefanya nikakuja nikajua. Mama Gift ako na jibu tatu kwa hiyo picha alipost. Ya kwanza anasema alitumiwa. Ya pili, ya kwanza anasema ni Gift. Ya pili akakuja akasema alitumiwa. Ya tatu akasema alidownload. Unaona? Alidownload. So hii kuna mambo inaendelea. Na hii mambo inafaa msikize na msikize vizuri, kwa sababu ukweli, the truth is out now. Guys, welcome to BIGY TV, na kama hujasubscribe, piga subscription, like and comment. Ukweli saizi uko wazi, na ukweli yenye tunajua na tuwezi kataa, na ndio maana tutaki kuongelea hii story sana because this story is real, this story is true. Na ukweli yenye iko ni baby Gift ni mgonjwa. Hiyo ni ukweli number one yenye iko. Gift ni mgonjwa na kila mtu aliona, hadi mimi nilienda nikashuhudia huyo mtoto. Ukimwangalia utalia machozi, hata huwezi tamani kuwa na mtoto kama huyo. Wacha nitumie neno kama hiyo, I'm sorry to say that. Huwezi tamani kuwa na mtoto kama huyo. Kwa sababu gani? Huyu mtoto anapitia hali ngumu, ako na shimo kwa roho yake, kwa roho kulikuwa na shimo. Huyu mtoto ako na maugonjwa zingine nyingi nyingi yenye hata kusurvive that 3 years ama sijui 4 years ni God tu amefanya. Unaona? Ndio maana hatuwezi taka kuongelea hapa mtoto mabaya na hatuwezi taka huyu mtoto asiendelee kusaidiwa. Unaona? Another point is, unaona, huyu mtoto ukweli ni kwamba amefanyiwa operation. Una get? Alafu kuna hii point hapa hivi, nataka muisikize vizuri. Mama Gift amekuja akasema ali Google, amekuja akasema alitumiwa, amekuja akasema ni nini, amekuja akasema alifanya nini, ni yake. Akakuja akasema point fulani, watu wajeisikiza vizuri. Akasema aje ati the same people, mi nilifanya hivi kwa sababu watu walikuwa wananiitisha picha, and the same people mwenye waliniambia nitume hizi picha is the same people who come first to attack me. Mmepata hiyo point? Ndio mjue kuna scam hapa inaendelea. Kuna mtu hapa ndo anajaribu kuharibia Mama Gift jina. Kuna mtu anajaribu kumharibia jina, eh? Ndio maana nimetake my time nifanye uchunguzi hapa. Mama Gift amesema vizuri, the same people wenye walimwambia asifanye nini, asitume mavideo, the same people wenye walimuadvise akiwa hapa Kenya wakaambia Mama Gift aje, kwa sababu hii safari ya uponyaji ya Gift imekuwa na vita mingi, Imekuwa na vita mingi, mara Oh, wanaenda kuchangiwa, network inapotea Safaricom, watu wanashindwa kutuma pesa, mara wameenda kuchangiwa, watu wanapata ajali wanakufa. Unaona? Yaani imekuwa na msuko msuko nyingi, imekuwa na vizuizi nyingi tuseme hivyo, mpaka wakati pesa ilichangwa, mpaka nani anaitwa nini, Wanjigi akajitolea kuwalipia tiketi ya kuenda, but still bado kulikuwa na vita ilikuwa inapigana kwa maisha ya Gift na Mama Gift. Unaona, the same people wenye walikuja wakamwadvise wakaambia Mama Gift aje, fanya hivi Mama Gift, ukifaulu kuenda usijaribu kupost anything about Gift. Wacha watu wajue ulienda, lakini usiwapostie any process kwamba huyu mtoto amefikia hapa, amepona, amefanyiwa hii, amefanyiwa hii, guys tumefikia hapa, tunaachiliwa siku fulani, hii imekuwa successful, hii imeshindikana. Unaona, the same people wenye walimuadvise wakamwambia usipost is the same people wamekuja wakaanza kumsumbua, wakamwambia oh, tupostie mtoto, oh, tupostie picha, oh, tupostie kunaendeleaje, huyu mama ameenda akanyamaza, oh, Chris ametupa huyu mama. The same people wenye walikuja walimwambia hivyo ndo wamekuja tena wakaanza kumwattack few days ago. Walitaka huyu mama afanye nini? Na huyu mama akakuwa na nini? Akakuwa na hekima, akajua ni aje, ni nyinyi mmeniattack, ni nyinyi mmenipea hii advice. Akajua mimi sitawapostia huyu mtoto, nitawapostia picha ya mtoto mwingine, ndio in case kuna wachawi. Unajua TikTok kuna wachawi, niliwaambia siku moja TikTok kuna wachawi wengi sana. Kuna wachawi, mnasikianga incident yenye watu wanaposti mamimba zao pale, wanaibiwa mimba. Unaposti mimba hivi ati una celebrate ati first month, second month, sixth, fourth month, fifth month, sixth month, seven month. Unaenda kuzaa mtoto, unapata mtoto alikufia kwa tumbo sababu ya kuposti watoto hapa TikTok. TikTok kuna wachawi. So huyu mama akaamua kucheza as a woman of hekima. Kama mwanamke wa wisdom, akajua wacha niwapostie picha ya mtoto mwingine, hata mkiroga imshiki. Na ndio maana wameenda kuroga wakapata ishiki Gift inashika mtu mwingine, wakashikwa na hasira, wakashikwa na makasiriko, wakakuja kama wamefura, wamevimba, wanabweka, wanapiga makelele pale hivyo. Huyu mama hakukosea. Huyu mama hajakosea kwa sababu tunajua ukweli Gift ni mgonjwa, tunajua ukweli Gift ameoperatiwa, tunajua ukweli Gift tunamwombea uponyaji. But why are you attacking Gift? Why are you attacking Karago? Why are you attacking Chris? The channel, yani watu ambaye Mungu amepea Mama Gift ili wawe kama msaada kwake, huyu mtoto apate matibabu. So saizi mnaona the successful inakuja, mnaanza tena kuattack. Na ndio maana nimewambia I take my time kufanya hii uchunguzi nijue kwa nini imefikia hapa, kwa nini ifikie hapa. Huyu mama kwa nini afikirie kuposti picha ya mtoto mwingine si wake, na ako na hizo picha za hata yeye mwenyewe anasema niko na picha za Gift hapa na nitawapostia when the time comes. Which time? Wakati Gift atapona, akuwe sawa, akuwe okay, atatupostia picha zote tuone, ataposti mavideo tuone yenye process zote zilikuwa zinafanyika. Mbona watu wa jam kwa sababu ya huyu mama kuposti picha yenye si ya mtoto yake, na amefanya hivyo with the reason. Because this ina make sense hizi sasa, ina make sense, ina make a lot of sense. Unaona, mwacheni huyu mama atulie. Saizi ako na pressure, ako na diabetes. Mwenyewe amelazwa huko kupitia kwa sababu ya mashida yenye anapitia huko, mashida yenye anaona mama amelazwa yenye mpaka yeye mwenyewe anatibiwa, Mama Gift anatibiwa pale pale. Amekuja akaleta vitu wazi, na ndio maana tu yani huyu mama akipewa tu time tu kidogo tu hivi amwe tu imefika mwisho, acha niwataje. Walai mtashangaa watu watatajwa hapa. Mi niko na listi yao, mtashangaa watu watatajwa hapa, wahusika wakuu wenye wanakoroga huyu mama akili. Si Karago venye watu wana, hata kama tumezoea Karago ni mwizi, hata kama tumezoea Karago ni mkora, Hata kama tumezoea kumpiga mawe kusema au Karago ni mwizi, Karago ni nini, we don't know because tunaona akisaidia watu, tuone zile fake. Unajua kuna hizi fake zenye tunazijua tu, tunajua hizi ni fake, oh huyu amefanya hivi, hajafanya hapa. But Karago huwa ana play part, hata kama kuna yenye anakula tukatai anakula, but huwa tunaona amepeleka mtu India na ametibiwa, unaona? And Karago mwenyewe amekuja akajiexplain aje, si yeye amejileta kwa Mama Gift, ni Mama Gift mwenyewe alimtafuta akamwambia I need your help. Sababu huyu mama mali yako anahitaji kulipa nyumba, anahitaji kukula, bills ndio hiyo, mtoto anatibiwa, lakini si ati Wakenya walichanga pesa ya kutosha. Hata akitoka hapa Kenya pesa iko imetosha. Ni ile tu watu walisema itabidi kwa sababu pesa imekataa kutosha na nini na majaribu imezidi kuwa nyingi, mara tunafanya hii na bonds, hii na bonds, itabidi hii pesa yenye ako naye Kwa sababu Jimmy Wanjigi ametoa tiketi ya kuenda, huyu mama aende pale India atibiwe, kesi baadaye. Mtoto akishapona tutajua bill ni ngapi, hapo baadaye tuclear the bill, akuja aseme hey, mtoto ametumia 10.5 million, tumelipa 1, tumelipa 2 million, imebaki 8 million, so that 8 is the balance yenye tumefungiwa hapa kwa hospitali, we supposed to pay so that to clear the bill and we go home. Na pale ndo sasa watu wata come up kumsaidia baada ya mtoto kupona, unaona? So mimi nimetake two point ya mama Gift ndo nikaanza kufanya uchunguzi. Point number one ni hiyo ya kusema alitumiwa picha na nani, hataki kuwataja, anarudi anaruka, anakumbuka, hey, these people are influencer, these people wako na sauti sana, these people wako shouting kuniliko. Anarudi asema, ah, nili download. Point number two ni hiyo yenye nini ndio ikafanya nifanye uchunguzi, ni hiyo yenye Mama Gift anakuja kusema aje, the same people who waliniambia nisipost story ya Mama Gift, ya Gift is the same people wanakuja saizi kuniattack story ya nani, ya story ya picha. Nao ndo waliniambia nisipost, watu ni wachawi, nisipost picha ya Gift. Mimi nikaona badala, kwa sababu picha wananiitisha na ni the same people wamekuja kuitisha. Yaani umeniambia nisiseme, tena unakuja unaniambia niseme. Unaona, hapo ndo shida inakujia, hapo ndo problem inakujia, unaona. Na ndo nikasema wacha nifanye uchunguzi yangu polepole, nikuje kujua ni nini hii inaendelea hapa. So guys, Mama Gift ana makosa, Karangu ana makosa, sababu ni Mama Gift mwenyewe alimwambia aje, alimwambia anahitaji msaada, amelemewa. Karangu akakuja tu, hata akukuja kwa life yake, akakuja at least afanye nini? Akakuja amsikilize, akakuja akae na yeye, ajaribu kwa mafans wa upande yake pia wamchangie, unaona. Na hata pesa ilitumwa kwa akaunti ya Mama Gift, na ndio maana niliwaambia jana, nikwambia aje, Mama Gift ni mtu amejipanga. Mama Gift si mtu ati pesa zinatumwa kwa akaunti ingine apewe. Mama Gift pesa inatumwa kwa akaunti yake mwenyewe. Na this mother happiness yake ni mtoto wake apone. Angekuwa mtu wa kuua mtoto venye watu wengi wanasema ati huyu mama anatafuta pesa at final point akuja aue mtoto wake, angekuwa amefanya hivyo, angekuwa ameua huyu mtoto kitambo basi, kama angekuwa amemchokesha.
Tuko hapa, ngoja kidogo Mama Gift.
Vile mtoto wangu alikuwa amekataliwa kuenda, watu wakaniambia ukifaulu kuenda India, Mama Gift, don't post your baby until apate the enough treatment. Juu hata wewe kama unanifuatilianga unakumbuka ndege ikisema iwezi beba Gift, juu akikufia kwa ndege watakuwa naishi kwa hiyo airline. Unakumbuka tena tukienda ile siku ingine kwa clearance yetu ilikuwa imesaidiwa.
Ongoja niseme kitu. Ongoja niseme kitu.
Just that.
I think I think before I drop niwache wengine
Mama Gift,
Gift huyu.
waingie. Before I drop, what she
Hey.
Mama Gift, wewe unarudisha story nyuma na nyuma.
did is wrong. What she did is wrong. She needs to apologize to the people who have been supporting her. Usidanganye watu ati ulipost mtoto ati huwezi post mtoto wako na umekuwa ukimpost. Apologize to these people who have been supporting you. Apologize again and again, na pia mind your tone. Acha kuongea ni kama wewe yani your tone. Najua uko na uchungu, mtoto ako hali mbaya na wewe uko hali mbaya. Hii kitu itakupandishia hata hiyo ugonjwa wako. Apologize to these people who have been supporting you. You cannot post another person's photo ukidanganya watu and you are not being apologetic na unajaribu kujijustify hapa. Mimi nakwambia tu ni hayo, but you must apologize.
Sikiza. Me, I made the apology kutoka hata vile niliingia live niliwaambia mtoto si wangu. I made a mistake to post that picture and the reason why I posted the picture, they keep on demanding the
Mama Gift.
Wajua shida yatokea wapi?
picture, na nikasema niko pole na wasichambe Chris ama Karangu in case of anything waniulize.
Angalia, angalia shida yatokea hapa. Vile tulianza hii live watu wachache, alisema aliambiwa na mtu aposti.
Sasa hii wanasema siombi msamaha, siombi msamaha.
Hapo ndo maana kizungumkuti kilikuja.
How will I apologize?
Anyway guys, thank you so much mazee for watching until hapo hivyo. Mimi nawapenda sana and appreciating you for your support and your support. Tumesherehekea vizuri Christmas. Let me say happy New Year tunapoenda 2026, ndio na itakuwa poa sana. This 2025 inaisha hivyo hivyo na itakuwa poa sana. Asanteni sana. Thank you. Kama wewe ni mgeni hapa, make sure umesubscribe na ume like na ume comment. May God bless you and keep you safe and protect you. Until the next time, see you hapa hivi ndani ya BIGY TV. Bye bye. Peace.